Hem, tumsikize dada yetu kidogo.
Haya, swali lingine unataka kumuuliza nani?
Haya. Dadangu ni dini gani?
Mi mlokole.
Ni mlokole.
Mwokoka. Mwokoka.
Mlokole msabato au zebu gani?
Ah, mi msabato.
Wewe ni msabato. Sawa. Katika kukua kwako mpaka sasa hivi ulipofikia, ushakulala na mwanaume yote?
Eh, hapana. Hapana.
Kwa hiyo ina maana ni bikira?
Ndio.
Sijauliza muda mrefu. Wewe ni nani?
Mimi ni bikira.
Samani. Ehe.
Ah, nafurahi kusikia hivyo. Japo ni ngumu sana kwa mimi kuweza kuamini kwamba wewe ni bikira.
Subiri ni. Umesema miaka mingapi?
26.
Unaishi wapi? Hapa Tanzania?
Ndiyo, mimi nimekuwa nikimtumikia tu Mungu na Roho Mtakatifu.
Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo wewe umesema unataka wewe ulikuwa unamtumikia Mwenyezi Mungu ndio maana bado una uhusiano wako.
Ndio. Kwa hiyo nilishawahi kuwa na mahusiano lakini sijawahi kuwapa hilo tunda, sijawahi kutoa tunda langu. Kwa hiyo kama amevutiwa na mimi kuna maswali pia nitamuuliza.
Amewezaje?
Mimi ni bikira.
Haya, umewezaje kutunza hilo tunda? Yaani umewezaje? Una miaka 26, unaishi hapa, unakula mboga za majani, unakula vitamini C.
Kwa sababu neno la Mungu ndo lina, yani nasoma sana neno la Mungu. Ukisoma Wakorinto wa kwanza mstari wa kwenye aya ya 6 hivi kuendelea endelea huko kwenye 10 10, ukienda kusoma utaelewa. Tumeambiwa miili yetu sisi ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kwa hiyo mimi ningekubali kumpa mwanaume ambaye alitoka kabla hajanioa mimi kwa mke wake, ningekuwa nimemtoa Roho Mtakatifu.
Yeye mwili wake ni hekalu la Roho Mtakatifu, na bado hekalu hilo halijafunguliwa hata chochote, hata pazia bado.
Tulieni. Nafikiri kila mmoja akasikia. Sasa sitaki comment za makasiriko, sitaki hasia za malaya, sitaki hasia za wahuni wahuni hapa mna comment za umalaya umalaya. Kwa sababu kuna watu utasikia, oh, huyo muongo hana bikira. Umalaya wako wewe usikufanye uwaone na wenzako ni wahuni kama wewe. Hauwezi ukawa mwizi alafu ukasema, oh, hapa hamna ambaye sio mwizi, sisi wote ni wezi. Toka zako. Yaani kuna watu wanaamini wanawake, kuna wanawake wanaamini jinsi anavyofumuliwa fumuliwa yeye ovyo ovyo na kila mwanaume, jinsi anavyokodolewa kodolewa na kila mwanaume, anaamini na wanawake wenzake wako hivyo hivyo. Na wanawake, mwanamke mwenzao akisema mimi nina bikira, hawaamini. Huamini nini? Kama wewe huna ni wewe huna, lakini wenzako wanazo, wanajitunza, wanajiheshimu. Kuna wanaume na wenyewe wahuni malaya. Wakiona mwanamke anaongea kama hivi, oh, huyo mimi simwamini. Kama wewe ni muhuni ni muhuni tu. Eti oh, bikira hamna, mbona sikutani nazo? Ukutane nazo bikira uzifanyeje? Mungu anawakutanisha watu watakatifu kwa watakatifu. Wewe gangster, mwizi, bandit, wewe ukutane na nani? Mpiga buliru wewe ukutane na nani? Ukutane na nani? Sasa utakuta kuna watu wanasema, oh, huyo dada muongo, hana bikira. Ukitaka kumgundua kwanza mwanamke ambaye anajitunza, angalia ongea yake. Huyu dada ni muoga na wasiwasi. Sifa ya mwanamke aibu. Aka kadada kana aibu. Ana aibu. Ukiona mwanamke ana ujasiri mbele za wanaume, ana ujasiri mbele za watu, mtu ambaye hana aibu kwenye jamii ni mtu hatari sana. Mtu ambaye hana aibu kwenye jamii ni mtu mbaya. Hana aibu mbele ya mtu yoyote. Huyo ni mtu mbaya sana. Huyu mdada ana wasiwasi, ana uoga fulani hivi, anaogopa hata kuongea, kwenye kuongea yake anatetemeka. Sifa ya mwanamke aibu. Ukiona kama mwanamke kimbia hapo, kama mwanamke kahuni, kama laya. Lakini ukiona mwanamke anaongea, ananyenyekea, anaogopa fulani hivi. Hiyo mali. Pili, angalia jinsi alivyovaa gauni lake, mnaliona hilo eh? Amevaa gauni refu la kujistiri. Lakini wanawake sasa hivi wengine wanajivalia mapaja nje, maziwa nje, ovyo tu, wako uchi. Mwe mnatembea uchi tu, mjiuze kabisa, kwa sababu mnategemea miili yenu. Mwanaume kabla hajakutana na wewe kashaona kila kitu. Anafuata nini? Si kile tu kitu kimoja. Ndio mnasema wanaume hawana nguvu za kiume. Wakati kabla hata hawajaonana na vitu vyenu washaviona tayari. Wengine wanawake wana sehemu za jamii, sehemu gani asili inaona na kila mtu. Hiyo ni sehemu ya jamii. Kingine, angalia jinsi alivyosuka. Hajaweka madoido mengi kwenye mwili wake. Amesuka tu kawaida. Na ndio maana ameongea hapo kwa kutetemeka, akasema msabato mlokole. Yaani kachanganya msabato aliyookoka. Kwani hamna Roman Catholic ambaye kaokoka, kaacha dhambi, hanywi pombe, hafanyi uzinzi, hafanyi uasherati? Na ndio maana kuna maneno kaongea hapo, anatetemeka, anauoga. Lakini mwanamke anajiamini kupitiliza. Huyo kimbia. Sifa ya mwanamke aibu. Mwanamke kama hana aibu, kimbia huyo, hakufai. Ni mwizi tu huyo, malaya huyo. Kwa hiyo acheni kusema mtu oh, muongo, hajitunzi, malaya. Kama wewe ni malaya, ni malaya peke yako, usiunganishe na wenzio. Sio eti oh, kwa kizazi hiki kupata bikira ni ngumu. Kizazi cha wapi? Kizazi cha kwenu huko ndo wamejaa mahuni na malaya na makahaba. Kwenye kizazi chenu na ukoo wenu huko. Usiunganishe na vizazi vya wenzio kwamba Hawajitunzi. Kwenye ukoo wenu tu ndo hawajitunzi. Uhuni tu. Mmejaa uhuni kwenu. Tuoi wake za watu. Huyu naye anauliza eti oh, umewezaje kutunza hilo tunda? Umewezaje? Unakula mboga za majani, vitamini C. Kuwa na msimamo ndo kitu pekee kumnyima mwanaume mpaka akuoe. Sio umelegea legea tu. Eti umewezaje? Hey, malaya wewe. Wewe ulishindwa. Wakakufumua.